Niko na Mark Yanga hapa, shabiki wa Young Africans ambaye amejitokeza siku ya leo kupata burudani ya wananchi. Mark, mambo vipi?
Ai bwana, niko poa, mambo ni bambam, mambo ni moto, anuna gimba lolo. Mwali Wazalamu sema mwali kafira bwimbwi. Hii ya wayawawi sasa imekuwa ile historia tulikuwa tunasubiri, hii ndo tumeiona. Kwa hiyo niwaambie kwa Dar es Salaam Africans kwamba kilio chetu tulipotoka katika mashindano ya kimataifa kule klabu bingwa, hususan tuko katika shirikisho, na maana wote tuko hii level moja. Kwa hiyo niwaambie kwamba hii ndio siku ambayo kwenda kumsilimisha mnyama. Machungu yetu sisi yote ya ile siku ambayo tuliocheza na Waarabu wakali Al Ahly, tunamsilimisha huyu sababu Simba, unajua Simba ana historia moja. Simba sio Mtanzania mwenzetu. Simba ni Mwarabu. Kwa hiyo tunampiga huyu Mwarabu ambaye wa tatu kuja kumsilimisha katika kipindi cha tunaendelea katika ligi kuu.
Wamejidai kwamba wanaenda kutonesha kidonda, maumivu yanarudi tena siku ya leo.
Mimi kidonda ni kumtonesha ni kawaida, kwa sababu kutokana wa uhaba kikosi nilichokuwa nacho. Simba anitishi, anibabaishi, ana chochote, hana uwezo wote kwangu mimi. Kwa hii naenda kumuonyesha kwa uwezo kwamba mimi nina uwezo aina yoyote kwamba anapokutana na yeye. Kwanza yeye sio mpinzani wangu, ni mtu ambaye wa kawaida. Kwa mimi sisononeki wala sumizi kichwa, na siwezi kuumiza faraga zote au kichwa aina chochote kwangu mimi kumfikiria Simba. Simba ni mtu wa kawaida, yani ni sasa kama na mtu labda mkeo muda wote saa yote anarudia nyumbani kwako na unaenda kulifanya jambo aina lolote. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sumizi kichwa, sitishiwi, si chochote, si chochote na sibabaiki kwa Simba AK Makolo na waniumizi kichwa.
Kumkosa Morrison siku ya leo ni pengo kubwa kwa Young Africans.
Hakuna pengo lolote, kwa sababu mchezaji anaposajiliwa ina maana ana uwezo mkubwa. Ina maana akisajiliwa yoyote, mchezaji wote wana uwezo. Kwa hiyo kama wako na uwezo wote wako kwenye usahihi. Kwa hiyo sasa kwa Morrison kama achezi game hii, kwa bado tuko vizuri. Kwa hiyo hakuna yoyote ambaye anatutisha sisi wala kutubabaisha. Bernard Morrison atabaki kuwa mchezaji wetu. Hao wengine kama mfungia ni mambo ya kawaida, kwa sababu ni mambo ya michezo. Kwa hiyo siwezi kuilaumu. Kwa hiyo leo hii sisi tunamuonyesha, tutaonyesha hao, kwa sababu wale kwanza wameingia kwa mdomo mwingi, kwa baba maneno mengi yasiokuwa na faraja wala aina yoyote, kwamba kusema kwamba sisi tumetoka mashindano ya kimataifa. Sisi hatujatoka kama mashindano ya kimataifa. Sisi tuko sehemu tumepumzika kuangalia level yetu tunaendaje. Umeelewa? Wale na sisi baba mmoja mama mmoja. Sababu wao Kafu na Simba K Makolo na Yanga baba mmoja mama mmoja. Sababu Kafu ni mpanga matokeo na kuweka draw ambayo timu itakaenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa wote tuko sehemu moja, ila tunapishana kwenye njia za kupishana. Kwa maana anaingia kushoto, huyu anaingia kulia, kwa ndio level hiyo, lakini wote tuko mashindano ya kimataifa, wote tuko pamoja.
Lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans ambao mpaka sasa hivi siti bado ziko wazi, tiketi zinaendelea kuuzwa, hawajajitokeza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Mimi niwaambie tu walipopo majumbani huko nyumbani kwao, wasogee tu mlangoni, wasogee tu. Yanga ni kubwa, Yanga ni taasisi, Yanga ina uwezo aina yote kumpindua mtani wake. Kwa hiyo wasogee tu, wasiogope, wasijifikirie magemu yaliyopita. Sawa, hayo yamepita, tugange yajao. Kwa hiyo tusogee, tukate tiketi, tuingie uwanjani ili kumsilimisha Simba Sport Club aka Kolo FC.
Yanga anatoboa.
Anatoboa kwa sababu hakika nao na nia nao.
Nikutafute baada ya dakika 90.
Anitafute toto mudogo yake mida pioyo. Toto mudogo yake mida pioyo. Ile michezo anaocheza Simba yakatushabaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Super TV.
Bwana Mark, shukrani sana.
Asante sana.